Ephesians 1:10. Let's read it. Before we read it, let's pray. We come to you this evening, Lord Jesus Christ, because you are God and because you are our Father, Father. And you admonished us, Lord God, to gather together as often as possible, Lord. And tonight we gather together to hear from you. We come to you, Father, as children would come to their father, wanting to eat from him, wanting some things from him, having some needs from him, Lord. And we come to you, Father, like that, that you may provide to us, Lord. We are dependent to you, Lord God. There's nothing we can do, Father, without you. You are our Father, you are our King, you are our Master, Lord. We pray, Father, that now you come and speak to your children, Lord. Put faith in your heart, Father. Let your words, Lord God, build faith in the hearts of the people. The Lord God, they can achieve whatever, Lord God, they're desiring. We pray, Father, that you draw us closer to you, Father, that we may love you more, Lord, that we may be able to surrender more, Lord God, to you, Father. In all things, we give glory and honor now. In the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, we pray.
Amen.
Amen. So Ephesians 10, that in the dispensation of the fullness of times, he might gather together all together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in him. You can get seated. So now, it's a very interesting scripture, but I just wanted that because of the prophet here talking about the same scripture. And for those who are not with us, I think it's on Sunday, the Lord took us to a different direction that Mungu alitupeleka kwa direction nyingine ambao hatukutarajia, ambao hatukufikiria kwamba atatupeleka na akatupeleka. Na ni sawa tu, tulikuwa tunafikiria ni kana kwamba tulikuwa tunataka kuzungumza mambo fulani, lakini tukachukuliwa tukapelekwa pande nyingine. And the Lord does that for a purpose. So we are very thankful for that. And tonight ningetaka kuendelea na hiyo fikira kidogo, ningetaka kuendelea tu na hiyo fikira kidogo. The thing that really marvels me, brothers, is our brothers. You remember our brothers like Peter, like Paul, like them. You remember them. Sisi tuna kitu kidogo tu, kitu kidogo tu kinakuja na kinatuchukua, kinatutoa kwa Bwana. Pengine ni matabu, eh? Oh. Pengine ni matabu, kitu kidogo tu kinakuja katika maisha na kinatutoa tu kwa Bwana, kitu kidogo tu. Na ndio nasikia kama Roho Mtakatifu anatuingiza sana kwa mambo yale ambao inatutoaga kwa hii, tunajipea reasons and always you have a reason ya kutokuwa kwa, I'm not meaning kwa ushirika, I'm not meaning hiyo hata hakuna haja ya kunena mtu ambao hiyo na tu, tusiongee hiyo hata kidogo. Ni kama kukuja hapa kuongea juu ya mavazi. Sasa niwaambia hakuna wakati mimi nitawaambia mvae mavazi. Wewe vaa ile ukisikia ikiwa hapa ndio unaweza wewe vaa. Kuna wakati kulikuwa na mtabu na huyu siku moja nikaambiwa ya kwamba mimi ndio namwambia vile zile nguo atavaa. Unakumbuka hiyo dada? Ilikuwa kali sana, nakumbuka hiyo. Ilikuwa kali sana huko phase 4. Sasa ikaletwa ati zitachomwa nini nini na akaambiwa avae. Na sasa sikuwa na pengine hata wakati mimi nilikuwa huko jioni na nikaambiwa yako, nikamwambia mimi sio mimi nasemaga, na pengine hata dada aliona kama mimi namchukia kwa sababu ama unajua kuna wakati mwingine niliitwa pahali kwingine huko phase 10, ndugu tulikuwa na yeye hapa hakuamini kushuka nywele, na sasa mimi sisi hapa tunashukaga nywele. Kwa hivyo huyu dada akaonekana kama anashuka nywele, akataka kushuka nywele, lakini bwanake alikuwa ametoka Nairobi na tulikuwa na yeye hapa tukaishi hapa sana. Na sasa tukiwa kanisani kana wa dada na Murang'a alikuwa pia ameoleka kutoka Murang'a. Sasa akaoleka na ndugu kutoka Nairobi, na huyu ndugu hashuki nywele. Sasa sisi tunashuka nywele. Na sasa mimi sionagi mabaya ya kushuka nywele. Mimi sionagi mabaya, lakini wewe usipoona ati hakuna kuma na ubaya usishuke, lakini ukiona hakuna ubaya hata wewe shuka. Mimi kuna mambo mengine mimi sitaki kukua. Unajua nabii aliulizwa ni wapi mnataka mimi nifikishe mikono ya nguo yako wewe dada? Nabii akasema ya kwamba mimi sitakwambia, Wewe ile utafikiria kama inakutosha, ukitaka kuweka hapa wewe weka tu, hiyo inaonyesha vile vile wewe. I mean, nabii hako hapo, that is what the prophet said. Hakuna hatutaweka masheria hivyo. So huyu dada akaniambia, si hivi unakuwa na wanajua nikisimama nasimamaga na msimamo na sijali ni nani, unajua anajua hivyo. So alikuwa anataka niende kwa bwanake na nimwambie hivyo na huo msimamo. Nikaulizwa, wewe huyu ndugu ananiambia ati nisishuke nywele. Nikamwambia huyu ndugu ndio anataka, na wewe ndugu unataka aje? Najua mimi ndugu vile mimi naamini ya kwamba kushuka nywele ni vibaya. Kwa hivyo ndio namwambia hivyo. Sasa nikamwambia wewe hivyo ndio bwanako anataka, basi usishuke. Sasa alinikasirikia sana kwa sababu aliona kana kwamba sijasimamia nimsimamia, mwambia hapana, wewe ndugu anasema na mwana. Mimi siko hapo. Unajua kuna mambo ingine mimi sionagi hata haja ya kushinda tukibishania mambo ya kushuka nywele, si ni yako, sifanye vile utataka, kwani ni yangu? Praise the Lord. Na mimi sina maandiko ya kuambia usishuke, sina maandiko. Kuna quote iko hapo, watu wanafikiria wanajua sana. Tuisome na wewe, na tukisoma na watu wanawachwa wakiona ya kwamba Mungu hajasema usishuke, si ndio? Na Mungu anamalizia hapo kukuambia wewe kanywele yako vile utaweka, lakini usiwe kama ulimwengu. Tunawacha hapo. Hiyo mambo ingine tushindage hapa tukiongea mambo ya nywele. Mimi sina wakati huo. Na mambo ingine ya ati wanaume wanakaa mimi na msifae kinyasa. Wewe ukisikia kama kinyasa ndio wewe vaa, ikiwa hiyo haikufanyi kitu, wewe unaweza kuvaa, wewe vaa. Mnaelewa? Hakuna sheria tutaleta hapa ati usifanye ufanye. Mimi sitaki hizo sheria. Sheria iwe hivi ya kwamba wewe umeokoka kiasi ya kwamba hata neno la Mungu unasikia likikwambia, likikuongelesha wewe. Ya kwamba ukifanya vibaya, hiyo Roho Mtakatifu, hiyo neno la Mungu, hiyo uzima huo uko kwa neno inakusukuma. Kwa nini unafanya ina wewe ikiwa hakuna kitu kina you know, hakuna hata itako dhamiri. Hakuna dhamiri inakuambia usidanganye, usiibe watu, unaweza kuimbia wewe fanya wewe hivi. Mimi sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anataka na wewe roho ndani yako. Anakuambia usiibe, ukisikia kama unataka kufanya usherati nakwambia usifanye. Wewe unatakikana hii neno liwe limefika hapo ndiko tumefika. Nyinyi hakuna watoto, nyinyi ni watu ambao mumelelewa hii. Tumekuwa na hii kwa maneno ya mistress. Sisi tuko kwa maneno ya mistress. Mistress because kuna uhai wa bibi harusi. Kwa hivyo hiyo maneno mengine, na mimi sisemi ya kwamba watu wakae vile wanataka, hapana. Lakini kuwe na Roho Mtakatifu na hii neno liwe hapa, hapa. Sasa ukiona mtoto wa kama ameokoka saa hizi, kuna mtu alikuja kwa nabii, alikuwa ameokoka tu wakati huo, na watu wa Pentecost wakamwambia hata kuna nguo mfupi sana. Kwa na alikuwa anapiga piano. In fact alikuwa ameajiriwa kupiga piano lakini akaokoka. Sasa kupiga piano alikuwa na nguo fupi sana, na walikuwa na nabii akamwambia, lakini siku moja hata hiyo piano akiipiga Roho Mtakatifu walianguka kuomba, na hiyo na hata yeye akaanguka kuomba, na hiyo piano ikawa kama inapigwa tu na Roho Mtakatifu. Na after kukua hakuna mtu alimwambia usivae nguo hii, usivae nguo. Hapana, after kukua hii neno linakubuild, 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 linakubuild. Hakuna mtu alimwambia. Si mnakumbuka huyu sister, mnakumbuka huyu sister na alikuwa kwa kanisa Sunday. Mnakumbuka huyu sister Kenya Jui? Sister Kenya Jui alikuwa na watoto wawili. Walikuja siku moja nikaona na vitambaa. Na siku nikauliza, hii tuna wageni? Wakaniambia ndio. Lakini walikuwa wanakaa hapa mbele. Lakini akaniambia, akaongea, akaniambia lakini ile kitu mimi naona ile kitu kime kwa ruhusa kidogo ni kuona kwamba nyinyi wadada mnasokota nywele na mnakaa bila vitambaa. Na walikuwa kitambaa mpaka hapa. Na alikuwa kwa kanisa wa ujumbe. Walikuwa wamefunzwa hivyo. Nikamuuliza, eh? Oh, kwa hivyo dada, unaona kama ni makosa kuvaa kitambaa? Akaniambia ndio, makosa sana. Nikamwambia no problem, sisi hatujui, utatufunza. Nikamwambia hivyo, na welcome hapa ni kwa kanisa yako, uwe hivyo. Na akakaa hata hiyo saa nyingine nikaona. Lakini saa moja nikakuja, hata hiyo tu kuzungumzia. Saa moja nikakuja, mimi sikumwambia atoe kitambaa. Saa moja mimi nikakuja nikihubiri, nikaona hana vitambaa. Hawana vitambaa. Nikamwambia, ni nini ilifanyika? Tulikuwa tunangoja wewe utufunze kuvaa vitambaa. Sasa mmetoa hata nyinyi. Niambia tumeona. Praise God. Hiyo ni mambo ya mtoto wa kikua, si ndio? Mtoto wa kikua. Lakini nyinyi sio watoto. Sasa nyinyi mmekuwa watu wazima. Nyinyi ni watu mnakula mahindi. Si nyinyi ni watu wa kula nyama gumu. Nyinyi ni watu sio maziwa tena. Nyinyi ni watu na hakuna maziwa tena. Nyinyi lakini watu wakija wakiokoka tutawapea maziwa. Na nyinyi ni watu wa kujua ya kwamba Yesu Kristo amekuja. Na ni magurumo, gurumo ameguruma.
Na hiyo hapo kwa ngurumo ndiko kuko na uhai, kwingine hakuna uhai. Nafikiri mnaweza kuelewa hivyo. Nilikuwa nasema juu ya Sister Mwangi. Sister Mwangi kaambiwa nguo zitachomwa. Na mimi nikaitwa huko nikamwambia hapana, sio mimi namwambiaga, nilikuwa nastakiwa hivyo na bwanake. Akamwambia hapana. Sasa akaambiwa vae. Akavaa. Na akavaa kwa sababu amefusiwa hiyo nguo fupi. Na akaenda nayo na akatoka. Na akitoka hivyo hawezi enda, akajaribu kwenda mpaka bwanake mwenyewe akawa shuhuda, shahidi. Shahidi ya kwamba hawezi. Hawezi, sio kuambiwa sasa, sio pastor amemwambia, sio kanisa yake, sio sheria za kanisa yenu, hapana. Hii ni Roho Mtakatifu. Umeshikwa na hii neno kiasi ya kwamba kuna mambo wewe huwezi fanya. Ati ukifanya unasikia kama unasokotwa, unasokotwa. Ukidanganya unasikia kama utakufa kabla hujaenda kutubu ya kwamba ulidanganya. Lakini ikiwa unaweza kudanganya na udanganye huyo mwingine na hata wa pili, na ujisikie kama wewe ni jasiri sana kwa sababu unajua kudanganya wewe sasa wewe. Sasa wewe. Mimi siwezi kusaidia. Kuna kitu kitaingia, kitatoka kwa hii neno la wakati. Hii neno la wakati inaitwa gurumo. Yesu Kristo kuongea na bibi harusi wake. Akiongea na bibi harusi yake, kuna uhai utatoka hapa, utakuingia mpaka kiasi ya kwamba ukiongea kitu ambao ni kinyume ya hiyo, unasikia kitu kinakusokota. Kama vile Paul alisema ya kwamba who unto me if I don't preach the gospel. It grinds. Akikosa kuhubiri, it grinds. Ni kama anasikia kama itamuua. There's something in a minister. Anataka kuhubiri. Mpaka mkimnyamazisha kidogo, hata mhubiri atahubiri. Ikiwa kuna mtu anaweza kukuzuia kuhubiri na aweza kukuzuia wewe, wacha wewe huko mhubiri. Ndio, mhubiri huwezi kumzuia, atahubiria miti. Ama hamjui hivyo? Mhubiri huwezi kumzuia kuhubiri. Kuna mzee mwingine. Kuna mzee mwingine alienda mahali. Kwa sasa alikuwa anasoma, alikuwa anasoma Biblia, akisoma Biblia, oh, hallelujah. Akisoma every line inamsukuma, sijui kama msoma yuko ujumbe. Inamsukuma, anasema hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ni kama mlazimu. Wakati mwingine anaamuka, anaenda round huko kama mlazimu, anasema hallelujah. Vile imemguza hiyo nukuru ya Biblia vile imemguza. Praise the Lord. Kukawa na party na wasichana wake wakaleta party. Wasichana wake walipoleta party na ikawa party mzuri sana. Lakini amekaa pale anasoma. Si tumekuja party, wanakula kuku. Lakini pale yeye anasoma Biblia, akisoma Biblia, anasema, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mpaka hiyo party anaharibu. Sasa wakafikiria watamtoa hapo. Watampeleka huko juu. Huko juu ya nyumba. Kulikuwa na first floor. Wakampeleka first floor. Na wakamnyang'anya Biblia kwa sababu Biblia ndio inamuweka wazimu. Sasa wakamnyang'anya Biblia. Wakafikiria watampea kitabu ya geography. Ndio, that's what they did. Na pia anapeana hiyo story. Kampea kitabu ya geography. Hiyo geography wakampea na wakamwambia, na sasa tunajua wewe sasa, wewe soma hiyo kitabu ya geography na utulie. Tunapata huko chini na utamsumbua. Akaona kitu ya geografia, akaona. Wow, akasikia hallelujah. Hallelujah, kwa sababu everything declares God. Nyasi, miti na everything. Akaona kitu ambao ni ya geography. Ikamshika akayo hallelujah. Praise be to God. Mpaka hiyo sasa wakaenda kuangalia ni nini tena na tukinyang'anya Biblia. Praise be to God. If there's something in you, everything, na kila kitu, it will be declaring. In fact, maandiko ilisema kwamba ukisoma hii maandiko na usione Yesu, soma tena, umesoma vibaya. Any scripture, hata hiyo inasema ya kwamba na wakaanguka na Adamu akadanganya, hata hiyo Adamu akadanganya hawa. Nani alidanganya mwingine? Hawa. Si ndio? Hata hiyo yoyote utasoma usione Yesu, wewe soma tena, umesoma vibaya. Isome tena. Praise be to God. So hiyo mambo ikiwa wewe haikugusagi, ikiwa wewe unasikia tu ni sawa, wewe sasa wewe si God. See, go back to the altar. There's something wrong. There's something wrong, brother. There's something wrong, sister. If you don't care, unaweza kudanganya, unaweza kufanya yote, unaweza kuingia, ukunywe pombe, nothing bothers you, then there's something wrong. Na hatuwezi kusaidia. Kuna kitu utafanya. Go back to the altar. Umeelewa? Go back to the altar.
So ndio nikasema mimi hii mambo mkiningoja nihubiri, mtanikuta ya kwamba mimi sihubiri. Kwa sababu tuko na kitu muhimu sana kiko mbele yetu. Tuko na mambo mingi sana mbele yetu. Tuko na kitu kinaitwa the message of the hour. And the message of the hour imekuja. Na alipokuja kuna maneno ameongea. Hiyo kuongea kwake huko ndiko tu. Lakini kwa sasa kwa leo hatuko hapo, tuko hivi. Tuko tunaona huko kanisani ya kwamba alisema ya kwamba ati kutakuwa church is over. But what I was saying ni kwamba ikiwa ndugu, praise God. Ikiwa ndugu kuna mambo inakufanya uache ujumbe. You just imagine kama hiyo kitu utapelekea Mungu wakati utaenda mbele zake. Just think about that. Na msimame hapa na picha. Si ndio? Ama John Huss. Kuna mtu anaitwa John Huss. Ningetaka mfungulie siku moja hapa tusikie. Siku moja mkiwa na time hapa mkuje tuchukulie mtu anaitwa John Huss. John Huss, hata Google kwa msema mtu mmoja anaitwa John Huss. Documentary ya John Huss. Ni documentary lakini mzuri sana. Alisimama na hili neno. Akasimama na hili neno. Akaitwa na mabishop wote na makardinals wote wa Catholic. Wakamwambia unafanya vibaya. Akamwambia hapana, mimi ni kulingana na vile naona Biblia. Na wakasomea Biblia. Na akasema ya kwamba apelekwe kwa homa bishops awaonyeshe ukweli wa Biblia na pale anasoma. Kwa nini wanagaidi Biblia? Akauliza kwa nini nyinyi mnakuwa wakatili kwa Biblia? Haiwezi kana. Akasema niko hapa. Akaambiwa sasa tutakuwa. Wakatengeneza kuni na wakatengeneza na wakaweka mafuta. Akamwambia sasa, na amefungwa. Sasa John Huss na wote mabishop hao wakamwambia sasa tunakupatia the last chance. Recant that doctrine ya maandiko. Nikasema kama Stephen, receive my spirit Lord, I'm coming home. Wewe fikiria kama ile unasemaga ya kwamba hutakuja kwa ujumbe, hutasimama na ujumbe. Brothers, let me tell you sisters, brothers, wewe utafuta kitu kinaitwa Google search kwa message inaitwa disappointments. Disappointments. Kuna watu ambao watafikiria wataenda kwa Mungu wakifikiria wao si ndio wataenda. Hata maandiko inasema hivyo ya kwamba wataenda wamwambie tulifanya, tulikuwa washirika, tulikuwa washirika. Na ikiwa kuna kitu kinaharibu watu ni kuwa washirika wa kanisa. Washirika wa hata mko washirika wa kanisa hii. Ya sasa hamtaki kwenda kinyume ya kanisa hii. Ikiwa hii kanisa na kanisa yoyote huko inaenda dhidi ya hili neno, Mungu hata kuhesabu ya kwamba hujakosa ukisimama na kanisa, instead of kusimama na neno. Praise be God. Kwa sababu ndugu zetu kama John Huss, unajua John Huss alishikwa akawekelewa kuni. In fact kuna wengine, kuna mwingine aliwekelewa, sikumbuki jina yake, aliwekelewa kwa kuni. Wale watu, wale polisi kwa kusimama na hili neno na anawaonesha na anasema hiyo neno, walipomtupa kwa hiyo, nao polisi wakatoa crown wakaweka chini, hata wao waingie huko. Kuna wengi sana. Mimi nilikuwa wa kanisa, nilikuwa nafanya, nilifanya, na Mungu atakuja kukwambia wewe, ondoka kwangu, sikujua, sikukujua. Na siku nyingine nikajua, nikauliza hii kutokujulikana ni gani? Mungu, kuna mtu hajui? Hapana, kwa sababu wewe hukuoleka. Hiyo kujua, unajua ile kujua ambao Adam alijua bibi yake na wakazaa Abel. Nakumbuka hiyo? Na Adam akajua bibi yake na wakazaa Abel, si ndio? Huko kujua tu ndiko huku, sikukujua. In other words, mimi sikukuoa. Wewe hukuwa wangu. Na hii kazi yote nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa naiba mpaka damu nilikuwa nafanya. Hayo yote utasema. Mimi sikuwa nakosa kanisa. Wahubiri walikuwa nakuja, mimi ndio nilikuwa nawapea maji. Hiyo yote hiyo na Mungu atakwambia ondoka kwangu. Wewe ambao unafanya mambo mabaya ukijua ni mabaya. Praise be God.
Amen.
Na ukijiangalia hakuna jambo baya. Kwani unaenda kwa Mungu na ujasiri huo wote?
Umetoa wapi wa kuambia Mungu hapana? Mungu. Mimi Mungu nilikuwa mzuri sana. Na pia anasema ya kwamba hao ambao walikuwa wanasulubisha Yesu hungewaguza na kidole kwa makosa. Ama hamjui hivyo? Hungewaguza na kidole kwa makosa. Walikuwa watu watakatifu kabisa, wanafanya mambo yote, lakini wao ndio walisulubisha Yesu. Wewe unaweza kuwa hiyo yote, lakini hii neno uhai wake hautoki kwa hii neno ukuje kwako. Wewe tukitoka hapa kulikuwa na sermon hiyo ilikuwa mzuri. Tulicheka, tulifurahi. Na hata hujui ilikuwa nasema namna gani. Hujaelewa kitu. Na huulizi, it doesn't even disturb you, unaenda kulala tu. Brother, let me tell you. Mhubiri akisema kitu ambao mimi sikioni, kuna watu wengine ndio nilikuwa nahubiri, lakini ni kustick skip kitu. Hiyo kitu inanisumbua mpaka Mungu akaona the foreign I think the foreign service akaitaja vizuri sasa. Wewe unasubiri yako ya kwamba mtu wewe unasubiri na hii sio hii I'm not talking about hii maneno ya mama. Nawaambia hiyo maneno I don't care about those. Hii maneno ya hapa kama masheria. I don't care about that. I'm talking about this word. About this message of the hour. Jesus Christ has come. He's speaking to the bride. I'm talking about that. Ukisema kinyume kidogo itanisumbua. Wewe inakusubuaga. Praise the Lord. Wewe inakusubuaga. Do you care? I care. Do you care? Do you care ya kwamba imesemwa na huelewi? Do you care? Do you care ya kwamba umesoma quote hapa inasema hivi na hii quote ingine inasema hivi na inaonekana kama hii inasema kinyume ya hii? Do you care? Do you care? Unaacha tu cithiĩ na kũu nĩgatukanĩra kũrĩa ĩgatukanĩra. Is that your attitude? This is your life. This is between life and death and you don't care. Hii ni kifo na kupona. Hii ni wewe icua na kwa Ngai na ndumakaga. This is not a joke. Hatukuji hapa fellowship kujoke, hapana. This is a very serious business. Ama mjuagi hivyo. Adugu. This is a very serious business. Na ndio mimi nawaambiaga hii mambo, najua unafanya harusi. Hii mambo ya uthoni na ki na ki na ki. Mkifika pahali, wacha niwaambie ama tradition yoyote nasemaga hivyo. Nimeona watu wengi sana, hata mwingine alikuwa ananiambia anakunywa hiyo pombe. Sawa, ukitaka kunywa, mimi I don't care. Mimi I don't care. Lakini pahali itafika ya kwamba imekuja kinyume ya hii neno, bas that's the time ya kwamba napiga full stop. Ati nilikunywa, unajua Mungu nilikunywa kwa sababu kalikuwa kadogo tu kaigogona ka sacrifice. Do you think that God will understand that, brothers?
No.
Kulikuwa na mamati na mimi ningeharibu hiyo sherehe. Wewe unasema namna gani? Ni sherehe gani? Huyu hakuharibu, huyu anaitwa John Huss akichomwa pale. Ni sherehe gani Stephen hakuchomwa na? Alienda mpaka akachomwa, alijali. Watu watampenda ama watamchukia. It doesn't matter kuchukiwa ama kupendwa. Ikifika mambo haya upendwe brothers and sisters, it doesn't matter, it doesn't matter to me. Kaa kwa hili neno. Lakini lazima kwanza utambue ya kwamba ni nini. Pengine haija kwenda kwa kilindi ndani yako ni nini hii? Nikwambie ni nini? Ni uhai na kifo. Ni uzima na kifo. Wewe uchukue ile utataka, kifo ama uhai. Kama whatever. Is that? Ikiwa kanisa ndio itakufanya uchukue kifo, wewe ni wa kufa. Ikiwa bibi yako ndio itakufanya uchukue, wewe ni wa hivyo. Ikiwa watoto wako ndio, wewe ni wa hivyo. Lakini mtoto wa Mungu hatajali watoto, hatajali bwana, hatajali bibi, hatajali nothing. Hatajali kufurahisha watu ulimwengu. Hatajali. If you're a son of God, you never worry about that. Brothers, naambia wazi. Gĩtumumu kĩngĩtongoria gĩtumumu othe mathiaga. Brother Wino, hiyo hukusikia. Mtu ambao ni bride akiongoza bride wanaendaga wapi? Simoni. Sema kanisa yangu iliniongoza.
Ngumba alikuwa ananionyesha hivi. It doesn't matter. It's Sister Mwangi, you are obligated kuangalia ile mambo nasema na ndio na sometimes wana mko na karatasi ama kalamu. Mnaenda kusikiza hivi tuna tape. Ili muhakikishe ya kwamba alisema nini. Are you sure what I'm saying is true? Ama mimi nami nawapeleka kuzimu pia. Naweza, kwani mnafikiria siwezi? Mimi ni mtu. Angalia vizuri sana. Na ikiwa haingiliani na hii, wacha. Brother Ngumba, hiyo ni yako, hiyo tu hatutachukua. And there's nothing wrong. Hakuna bad blood between you and me. Hapana. Ni wewe unaona hivyo na mimi naona hivyo, si ndio? Na tunaendelea. Lakini mimi sitakaa hapa niwaambie ati kila kitu mimi nasema hapana, I will never say that, brothers and sisters. Ah, ati kila kitu mimi nasema muone tarehe tiro. Hapana. Kataa. Ukiona sio neno, kataa. Hii ni maisha yako. Pengine mimi nimeplan, unajua kama ile Malaysian Airways ile ilianguka. Si walisema ya kwamba one of the theories ni kwamba kulikuwa na watu hapo walikuwa wanataka kuharibu kukufa. Sasa wanaharibu, ni kama terrorist. Terrorists hawajali, wanaendesha mpaka wanaangusha, nyinyi nyote mnakufa. Kama zile zilikuwa zinagonga na inaitwa 9/11, 9/11 ya Amerika. Mnajuaje mimi nataka kuzama na nyinyi? Unajua nyinyi ni watu, kuweni watu werevu. Nawaambia fungueni macho, fungueni akili zenu, fungueni everything, muangalie yale mambo wahubiri wanahubiri huku. Ikiwa sio neno, wacha. Na wakati mwingine ndugu, siku hizi, I don't know why the Lord is taking me the direction he's taking me. I don't know. Praise be to God. But I'm feeling that's exactly right. Hata mimi msinifuate hivyo hovyo hovyo ati unajua ni pasta wetu. Unajua pasta akiongea ameongea. Sasa wewe. Na ikiwa mimi nataka kuwazamisha, mimi ni terrorist. Spiritual terrorist. Yeah, mimi naweza kuwa spiritual. Ama hamjui hivyo. I can be a spiritual terrorist. Nataka sisi nyinyi nyote tuende kuzimu na nyinyi. Na ikiwa hivyo, angalia kabisa ndugu. Ikiwa mimi nasema mambo ambao haiko, wacha waambie wewe, hiyo Ngumba hiyo ni yako na hatutaamini hiyo. You have a right before God. You have a right to stand with this and so not to stand with Ngumba and nobody else. Sisemi mimi peke yangu, anybody else akileta kitu ambao sio neno, mnakataa. Hiyo ni mbaya ndugu, naweza kuruhusu congregation, eh? But I'm obligated. Mimi I'm not interested kuwa na congregation ndugu. I'm not interested. I'm interested. My desire is one thing, that every one of you ashike Bwana. Na mkono sio nimshikie atatanyiterera hau, hapana. Hapana, hii. Hey, getigia kunyitanira atinyiterera hau nyambe. Hapana. Hii ni ushike Bwana na usimwache. Unasema this is my Lord. Ikiwa bibi yangu atamshika, shauri yake. Ikiwa hatamshika menda, ikiwa hatamshika, shauri yako. Mimi nimshika na ni shauri ya kila mtu amshike. Si ya babangu, mamangu, hapana. Pasta wangu, hapana. Wadada, hapana. Hii ni yako, hii ni yangu mimi. Na nisipofika pahali na kumfeel, Bwana kweli nimekushika. I'll struggle day and night. I'll pray until nimeshika. Ati unajua nasikiagwa na pastor. Wewe wacha wewe. Pastor does not have, let me tell you something. Before God tonight, pastor does not have any inaitwa mandate. He does not have a mandate ati akushikie. Kwa Mungu hakuna brokerage. Hiyo mambo ya ubroka ya mapasta sana hakuna. Wadugu, hakuna najua nasemaga mambo mengine na mimi hata sema sijua kule imetoka. Nawaambia ukweli, naambia kuwa hakuna brokerage. Ati unajua Owino ni mhubiri sana. Hata kuna mtu alikuwa ananiambia ati ukianza topic unaileta vizuri sana. Na sio kama mimi. That's true. Na mimi naenda huko, naenda huko, naenda huko. Kwa hiyo kuna mtu aliniambia hivyo and I like it. Praise God. Na I like it. Hata mimi na like it. Praise God. Lakini nakwambia hivi ndugu, nakwambia hivi. Kwa Mungu hakuna brokerage. Hakuna kazi ya ubroka. Mimi ni pastor mkuu sana. Niambie bishop, ama whoever you are, I don't care. And then I don't care. Kazi yangu I'm a servant. Na kazi yangu I'm a conveyor belt. I'm only a conveyor belt. Vile Mungu anasema mimi niwaletee. Nikienda kando kidogo mnania pana. Hiyo haitoki kwa hiyo conveyor belt.
Kwa sababu wakati wote mimi nawaletea nabii ni pora niseme sasa nitahubiri Ijumaa kweli leo. Okay, sawa tu. Lakini what did Paul say? Follow me as I follow Christ.
Amen.
Follow me as I follow Christ. Kwa hivyo unaangalia kama hiyo conveyor belt inakuja kwako. If that conveyor belt is not coming, na hiyo umechukua hapo chini. Hiyo haikuwa conveyor belt huko mbele. Hiyo umeniletea, umechukua hapo ukaiweka kwa conveyor belt na kuletea. Unasema hapana. Na yuko na right. Sio kukaa hapo tu peke yake. Uko na right ya kukuja mpaka kwa conveyor belt mpaka uangalie huko pahali natoka. That's what I'm saying. There's nobody who has been mandated to be a broker in this. Ni pastor wangu, ni kanisa yangu. Nonsense. I don't want to hear that, brothers and sisters. I want every one of you to make sure that what you're holding is truth.
Amen.
That is hard. But let me come to this. Nimalizie. I don't know where that came from. But ni sawa. Ikiwa ni Mungu, let God take it to your heart, brothers. I'm feeling it very strong even now. Like it's very. Praise be to God.
Amen.
This reason, all right, let me come to this. This. Our church is over. Our the church is over. Now, if it's over, what did God expect us to do? In every age, Mungu akiachana, msikize vizuri sana. Mungu akiachana na age, alafu wewe ubaki huko, hiyo inakuwa kifo na inaua watu. Ilifika pahali ambapo Yesu Kristo amekuja na watu wakaremain kwa Moses. Kama Moses alituambia, Moses alituambia. Akamwambia, before Moses and Abraham, I am. And if you don't believe that I'm he that Moses alikuwa anaongelea, you will die in your sins. Why? Kwa sababu utakuwa kwa ujumbe ingine ambao sio ujumbe wako. Praise be to God. And this is, as I'm saying, is an individual walk. Wewe ukiona church zimeisha, usingoje bibi yako, ndugu Owino. Naona ndugu Owino bibi yake ni mjasiri sana kwa hizi mambo. Hizi mambo anazionaga vizuri sana. Na sisters, our sisters see that. And you brothers, God has blessed you. God has nyinyi endeni kwa makanisa ingine. Musikie yale mambo wanahubiri. Na wako comfortable tu. Kwanza wakichekeshwa wanafurahi. Hiyo sermon ilikuwa mzuri. Ndio, na tu stories tu hapo. Ile sasa ni story ama ni do you think? Praise be to God. Wacha niwaambie, churches are over. Churches are over. I was just looking for that quote, sikuipata. Hiyo kompyuta yangu ingine ambayo iko na hiyo nafikiri imekufa, haikuwa na moto. Lakini ningetaka sana kuleta hiyo. Kwa sababu kuna quote inasema hivi. Brother Branham, wewe tulisikia kama ulisema ya kwamba churches are over. Si ndio? In the question and answers. Brother Branham akasema hapana, mimi sikusema hivyo. Ikiwa kuna mtu Laodikia, alifikiri alisema Laodikia iko over. Ikiwa kuna mtu alisikia hivyo, mimi sasa sioni kama nilisema hivyo. Nakumbuka hapo. Lakini pia mnakumbuka katika in the book called The Unveiling of God. Mnakumbuka hiyo? Aha. Alisema namna gani? Alisema nafikiria mnashika sio siku hiyo, hakuwa anazungumzia siku hiyo. Kutoka 1963, I think that was 1964. That was 1964. Anasema, kutoka 1963 mwezi wa tatu, wakati Mungu alishuka na akashika hii kitabu na akafunua, nafikiria hakusema hivyo. Hakusema hivyo, lakini that's what he meant. Mpaka hapa nafikiria mnajua, nafikiria mnaelewa vile Mungu anataka mshike na anataka muelewe bila kunena waziwazi, bila kuinena waziwazi. Praise God.
Akajiuliza tu, akihubiri akajiuliza tu. Nafikiri mnajiuliza kama Mungu anaweza kufanya hivyo. Anasema ndio, Mungu anafanyaga hivyo. Ananena mambo ili watu watoke, waende. Anaweza, unakumbuka kulikuwa na 72. Akanena akasema lazima mkule mnyama zangu na mkule. Hiyo ilikuwa whatever, proverb, whatever. Si ndio? Akamwambia, si aliambia hivyo. Na wakamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akasema kwa sababu kuna watu, na wewe usiwe huo. Kuna watu ambao wanatakikana wakisikia wasisikie, wasielewe, wakiangalia wasione, ili Mungu asiwaokoe. Kuna watu wa aina hiyo. Unaambia kabisa, kwani Mungu anaweza kutenda kitu kama hiyo? Anasema ndio, anafanyaga na alifanya. Maana anauliza, nafikiri nyinyi sio hiyo ati ya kwamba Mungu hataki kuokoa. Nyinyi Mungu anataka kuokoa. Nafikiri mnaelewa vile Mungu ananena hata bila kusema kinagaubaga. Praise be to God. Hatukuja kwa hiyo quote. Sina nayo hapa. Na kwa hiyo quote alisema, aliulizwa, nyinyi Laodikia imeisha? Akasema hapana, alisema hivi, mimi sikusema hivyo. Sikusema hivyo. Sikusema Laodikia imeisha. Praise be to God. Na sasa ukimwangalia kama mara tatu hapo nyuma amesema exactly that. The churches are over. Alidanganya. Alidanganya. Hapana, hakudanganya. Alidanganya kwamba mtakula nyama yake. Paulo alikula nyama yake? Hawakula. Hata alipaa kabla hajakuliwa alitoroka. Si ndio? Hakuliwa, Paulo hakumkula hapa, Peter hakumkula, si ndio? Alidanganya. Hapana, hakudanganya, ni kuna maana yake. Unaelewa? Hata hii kusema Laodikia haijaisha, kuna maana yake. Ni maana gani iko ya kwamba Laodikia haijaisha? Wewe unafikiri Laodikia ilikuwa nini? Laodikia haikukuwa tu wokovu na watu wameokoka, hapana. Laodikia ilikuwa hivi pia, ilikuwa hii mambo. In fact, nabii anasema ya kwamba Laodikia ilikuwa town. Mungu akailinganisha, sikiza vizuri sana, Mungu akailinganisha na hii kizazi. Anasema kwa sababu gani? Hii town mambo yake kwanza ilikuwa hivi. Rights za wanawake. Rights, unajua rights za wanawake zinaitwa haki. Haki za wanawake. Anasema ya kwamba huko ndiko kwa kwanza kuanziwa mambo au Laodikia. Kuanziwa mambo ya kwamba alikuwa na gold coin. Yoko unatumia pesa unaenda kununua kitu kwa duka. Before then kwa matauni mingi ilikuwa wanakuletea buzi na wanaletea boga. Mnaelewa? Hiyo Laodikia ndio ilikuwa inafanya hivyo. So the type of Laodikia sasa ile ilikuwa inafanya inaletwa hapa, tunaona ulimwengu huu kabisa kabisa huko kama hiyo town ya Laodikia. Sasa kama hiyo Laodikia na hii kizazi, hiyo town vile ilikuwa inafanya maybe 2000 years ago. Na hii kizazi vile kinafanya exactly kama Laodikia ilikuwa inafanya. Mnaelewa? Kuna mtu hajaelewa hapo? Ni kulinganishwa, ilikuwa inalinganishwa hiyo, na Mungu akalinganisha, akaita hii Laodikia. Wewe hii Laodikia na tauni hiyo inafanana kabisa kabisa. Mnaelewa? Hii mambo ya Laodikia na vile Laodikia ilikuwa inafanya, hii ni Laodikia kabisa kabisa. Rights za wanawake, my dress my right, ama inasema nini? My choice, my dress my choice. Unaweza kuvaa mpaka na hapa wanavaa vizuri. Ukikuja Amerika ndio ukikuja Amerika utashangaa. Mimi kuna mwanamke alitoka nikimpelekea pasi, nikasikia kama pengine hajaniona, pengine hanioni kwa sababu hakuwa na mtu mwingine isipokuwa mimi niko kwa barabara. Pengine hanioni, pengine amesahau, pengine haoni ama ni nini, something like that. Na nikasimama kama like that. Na anaona why you not moving? Just get it, just get it, just get it. Na nachukua hiyo pasi yake, nilikuwa nampelekea pasi. Nilikuwa nafanya kazi na post office. Akakuja kanisa, where do I sign? And mpaka nashangaa kuongea. Kwa I'm talking about ako uchi. Nisita si describe hiyo. Ni baya, ako uchi kabisa. Na nasema ni saa 7. Praise the Lord. Na sio kwa nyumba.
Sasa uko ofisi.
Hapana. Sio kwa nyumba. Amenilaki pale, unaona pale community hall. Hapo ndiko amenilaki kutoka hapa. Amenilaki kuchukua hiyo.
Na amefurahi, hakuna kitu, hakuna kitu. Ndaiguĩte kana kuigua gucoka thutha ati nĩndagwĩte ndagwĩte na ndaiguĩte gũtirĩ ũndũ ekĩte ona mũnini mũru, hakuna kitu kibaya hata kidogo anafanya. Anashangaa, kwani nimesubaa namna gani mimi? Mimi sijaona kitu kama hiyo, mbeleni sikuwa nimeona kitu kama hiyo. Sasa umwambie, ukimwambia you are going to jail. Women's right, yes. Mwambie coach, you are going to jail. That's right, in America. Na ikiwa ni bibi yako, wewe uende everything that you have. Women's right. Women's right. Watu wanatoroka kutoka Europe kwa sababu ya hizi right ya women inafinya wanaume mpaka wanatoroka. This is Laodikia. Nabii hakukosa kusema hii ni Laodikia. Hii ni Laodikia na itaenda mpaka mwisho wa dahari. Tena mpaka hii ulimwengu utapigwa na mabomu. Hii Laodikia itaendelea. Mambo ya kiulimwengu na Laodikia itaendelea. Lakini kuna kitu kimefanyika. Mungu ametoka huko kwa makanisa zote zingine, alikuwa anaongea na walimwengu na watu wote wa Kristo na madhehebu wote, alikuwa anaongea na wao kwa sababu wao wanajiitanisha na yeye. Lakini wakati ilifika wakati wa Laodikia, katikati ya Laodikia, wakati wa Laodikia huko kukafanyika hiki, kukafanyika hivi. Praise be to God. Wakakataa Mungu, naye Mungu akatoka na Laodikia kuendeshana na Mungu ikaisha. Mmeelewa? Sasa maandiko yanasema anagonga gonga mlango. Hapo hapo ndiko niishie. Wakati unasikia anagonga gonga mlango, Laodikia haijaisha. Pesa, kutumia pesa, kutumia economy, politics, what what, hizi zote ni Laodikia. Magari na nini, uwerevu kuwa mwingi, hiyo mambo yote ni Laodikia. Lakini Mungu kudeal na kanisa, Mungu kudeal na watu wake, akaacha kabisa kabisa, na akapoteza watu wote wa makanisa yote, madhehebu yote, hakuna. Sikiza, God is not dealing with them at all. Mtu anaingia, God is not. Si niwachorea kwa blackboard, nikamwambia wote walikusanya, si ndio? Uniting time and sign, wote wakakusanyika, na wote walipokusanyika, Mungu akawaweka matuta matuta, wanangoja kuchomwa. Lakini wakati wa watu wamekusanyika katika WCC, sasa rapture, Mungu anaweza kuchukua bibi yake. What is rapture? Rapture ni bibi kuchukuliwa, si ndio? Mungu amechukua bibi yake. God is now dealing with his bride. Hako kwa Laodikia. Akisema church ages zimeisha. Church ages, what was church ages? Why is it church and ages? Tunaelewa hiyo pia. What is church and ages? Praise be to God. Church ages ni kanisa. What is kanisa? Ni bibi wa Mungu, si ndio? Si ni bibi wa Mungu. Ni watu ambao wanajiitanisha na Mungu. Isipokuwa Mungu ukikuja kwake anakwambia si wote wameitwa, wote wameitwa. Lakini yoyote ambao watakuja ataoleka. Lakini kuna wao ambao hawakuji hata kidogo, kama wale anaomba miungu na hao akina Firauni. Lakini kuna wao wameitwa, wanaitwa, wana kitu kinawaambia kuna kitu kinaitwa Ukristo, na wanakuja wanaingia kwa udhehebu fulani, wanaita Orthodox, whatever you call yourself, whatever you call yourself. Ukiingia kwa sababu umejiitanisha naye in the church ages, kwa sababu ya kujiitanisha naye, Brother Joshua, Mungu sasa anakuongelesha. Ulisema wewe ni Mkristo, kusema ni Mkristo, kusema wewe ni Mkristo, Mkristo wowote, hata ikiwa ni wa independent, hata ukiona wanavivu wanapigana, wanapigana mtu gumi, wanaitana maubo hivyo na mambo hayo yote, hata hivyo, kwa sababu walijiita Wakristo, Mungu anaongelesha. Mlisema ya kwamba nyinyi, mimi ndivyo bwana yenu, ndio nawaongelesha, ili wakatae, na wakikataa anawatupa, ana divorce. Unaona? Lakini kwanza lazima waongeleshe. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa church ages. Ama hamjui, soma church ages, brothers. That's exactly how it was. Lakini kukifika hapa sasa, amewaongelesha mpaka wote wamemkataa. Lakini alichukua kila kizazi, kila ages, kila age alichukua wale ambao waliokoka na akawasilo na wakagoja mpaka akuja hapa mwisho Laodikia afunue siri, afunue seals. Sasa akifunua seals, akishafunua seals awape, akadeclare 1963, 1963, I think 1963, July 7th, I think July 7th, akadeclare they have refused him. I decked them God ya kwamba wamemsulubisha mara pili, kama vile walimkataa pale Kalvari na wakamsulubisha. They have done the same exact thing. And I'm done. I'm done. Na maandiko yakasema kwamba ako hapa nje akigonga mlango aingie. Amefukuzwa, ametoroshwa. Akasema sasa sina lingine, nimechukua bibi harusi wangu. Nanyi madhehebu endeleeni sasa, sitawaongelesha tena, endeleeni sasa hivyo. Mkifikiria ya kwamba makanisa yenu inaendelea vizuri, makanisa yenu inakuwa wengi, mkifikiria mnaokoka, lakini maandiko naambia anasema ya kwamba there's no ray of hope. Na ndio nasema wadugu, don't mess up with denominations. Don't mess up with them. There's no God, there's death there. There's death in the pot. Hiyo maji usiguze, yako kanyungu kanaitwa denominations, usiguze. Na ndio nasema hata ikiwa ni kanisa ya ujumbe usiguze. Ukisikia kana kwamba imefika denomination, Mungu amekufunulia kwamba hii kanisa ya Ngumba imekuwa denomination, wacha, toroka. See, I've been, God has really been, brother, do you think God has been talking to us, brother? Run away from your phone. Run away from. I would say before you, it's not me. There's a cry. Run away for your life. Don't give excuses. Na hakuna mtu mkubwa kaeni nikalishe chini ndugu. Nataka nikalishe chini. Uniambie, brother, why are you fighting this? Why are you not preaching this? Why are you preaching this that's against the word? Nikalishe chini. Ikiwa sitasikia, run away from your life. Ni huyu ni mtu wa kukupea poison. Makanisa ya ujumbe inapeana poison siku hizi. I'm very strong on that, brother. Sir. Ile poison tu inapeanwa kwa Baptist ndio inapeanwa hapa. Because if it's not the word of the hour, there's no life. What is it? It's death. What is poison? It kills. Ama wadogo. So if they're not preaching this, they are giving people poison. Poison ambao haitakuwa. Hutajiona kama umekufa. Utafika hapo ndiko utajua kwamba. But let me say something. It's always a warning. Before God judges you, there's a warning. Umeletewa ukweli, ukaona huu ndio ukweli, ukaukataa. Then God brings a judgment on you. Is that serious, brothers? I'm telling you, brothers. I'm telling you. Sometimes vile naitoa sio vile iko kwa roho yangu, iko strong kwa roho yangu na siwezi itoa hivyo ndugu. Lakini inanikalia, ni kama nasikia kama kuna kitu kinanichoma ndani yangu. There's something happening, brothers. Run away for your life. That's exactly right. Kuna wajumbe, wana ujumbe, wako makanisa ya ujumbe ambao ziko huku zinahubiri kama ni there's no real hope. Hakuna uhai. Wengine watu tunapenda sana, wengine hata wajui. Na wewe baada ya kusimama mpaka waonyeshe, unasikia uoga, unasikia God does not have a place for wanaitwa waoga.
Waoga.
Waoga. God does not have a place for that. Simama hapo, hata ikiwa ni dada, mwambie mimi sioni hivyo. Ndugu, unasema hii, na wewe uwe mtu masani, na hata itakuwa kitu kimoja tu chukue. Unasema hivi, ndugu, ulisema hivi. Kama ndugu mwingine aliniambia ati kuna Kristo hapa hapa juu na Kristo mwingine hapa. Nikauliza, kwani tuna Kristo wangapi? Kuwa na ujasiri, simama. And you know what? There's something that you don't know, brothers. Let me tell you something. Let me tell you something. This is before. Just understand it. Just understand it. Wakati utakaposimama na hili neno, usimame hapo. The whole of, mnakumbuka ile historia ya Gehazi? Nani wanajua, nani wanajua historia ya Gehazi? Gehazi alikuwa a servant of Elisha. Nakumbuka hiyo? Elisha sasa akawa hawa Assyrians wakianza vita kuja kuwapiga, Elisha anawaambia wanaenda huko kabla hajatayarisha bunduki na nini na nini, wanashikwa, wananyang'anywa yote na wanapigwa, wanatoroshwa na Israeli wanarudi. Ikafanyika hivyo mara mbili mara tatu mpaka wakajua kuna spy katikati yetu. Mnakumbuka? Kuna spy katikati yetu. Kama hakuna spy. Mi mtu mmoja akasema hakuna spy. Mimi najua ni nani? Ni Elisha. Kuna mtu ambao anaongea na Mungu. Na anajuaga mpaka kwa manyumba zenu kabla haja huko kuwa huko. Akiwa bali anajuaga mpaka vile sio manyumba peke yake, hata maroho zenu. Hata mfalme akisikia akifikiria kama tutapigana na Israeli, huyu anajuaga.
Wakasema sasa hatutawapiga tena, hatutapanga sasa kwenda kuwapiga. Sasa tutampangia yeye. Sasa ndio tunakujia. Wakaanza kumkujia. Walipomkujia wakamkuta pale. Na wakija Gehazi akaona, anaona wanakuja. Naye Elisha amelala. Anajui pahali hapo, anaamka. Wewe amuka, kumekujwa. Simesema hivyo, kumekujwa. Wako hapa. Watatumaliza. Na ni kula na ati unasema aje? Wako wapi? Wako hapa. Usijali. Tumezingirwa hata sisi. Hawezi kutuguza. Wao unasema wametuzingira. Wako wapi wewe? Unaongea nini wewe? Kumekujwa bwana, amuka. Si hata uamuke uone, hata kuamuka haona. Hajali. Praise God. Huyu naye kwa sababu anakufa, sasa anajadiliana kwa kocha wake. Nitoroke nimwache master wangu ama namna gani? Naona kama hajali yeye kukufa, nataka mimi sitaki kuua. Anafikiria hivyo akaona sasa nifanye nini? Praise God. Na huyu akaona vile amesumbuka, akamfungua macho. Wewe umesumbuka sana. Na Mungu simfungue macho vile mimi naona hata yeye aone. Na Mungu kiasi tu kidogo chak akafungua macho na akaangalia, akaona angels. Na nabii akifika hapo anasema one angel could have taken the whole of Syria. The whole of Syria could have taken by one angel. Lakini akaona angels and angels wakiwa surround. Sasa akajua we are safe. Hata yeye akalala kama yeye na akaanza kungorota. Sawa jali. Brothers. Nini ningetaka Mungu afanye hivi? Kuna kitu naona. Ningetaka sisi zote tufunguliwe macho na Mungu. Kuna kitu, kuna hatari iko. Kuna hatari iko. Hatari haiko kwa Baptist. Hatari haiko. Sikizeni, sikizeni. Mkinisikia, sikie, no problem brother. Hatari haiko kwa Baptist. Hatari haiko kwa Full Gospel. Hatari haiko kwa hawa wanaitwa nini hawa kuna kuanga na nguo ndefu na mabili. Ha? Wakorino. Haiko kwa Wakorino, haiko kwa hatari haiko huko. Hatari haiko kwa Apostle, wanaitwa Apostle. Hatari haiko huko. Hapana. Hatari iko kwa na ujumbe, makanisa ya ujumbe inahubiri mambo ambao ni kinyume ya vile, na wanahubiri nabii na usiwezi, na hiyo ndio udanganyifu mbaya sana, kwa sababu wanahubiri nabii, wako na vitabu vya nabii, hata wanakusomea. Kuna mtu aliniambia, kuna mtu alikuwa anasoma, sorry. Kuna mtu alikuwa anasoma kanisani moja. Ni saa ngapi? 8:15, wacha tuende sasa. Lakini nilikuwa nataka kusoma hiyo kodi sana, lakini si tuna Thursday. Si Thursday tuko. Zubari jali yino tunyau. Na hatuko na dogi. Kwa hivyo sasa najua paka akiondoka panya utawala. Sasa ndio hii na watawala wa dogi tuna. Praise God. Unajua, don't worry about it. Unajua ndugu, mtu akija na ujumbe, anakuhubiria ujumbe. Huyu ndugu alikuja na koti mzuri sana, na huyu dada akafurahi sana. In fact, nilikuwa napewa hiyo story na sister, na sikujua Sister Polycarp anashikaga mambo. Na simuonagi sana. Lakini Sister Polycarp anajuaga exactly. Anasema sisi tuko tofauti sana na wale. Na anajua tofauti. Watu wengi sana hatujui tofauti yetu na hao watu. Sijali na hiyo. So huyu dada, huyu ndugu ni pastor mkubwa sana. Mkubwa wa kanisa kubwa. Akaanza kuhubiri. Akasema kuna hii quote inasema ya kwamba 1946 na ndio pale utaanza kuhesabu. Akasema maandiko inasema wakati mkuyu utarudi, inasema Sokia Dhuna. Let me say in English. When kuchipuka, inazo, kuchipuka. Kuchanuka, kuchipuka hiyo dhuna. Unajua hii mti inakuwa pengine imeacha matawi, si ndio? Imeangusha matawi. Si unaonaga inadhuduka, inatoa tawi, si ndio? Inatoa.
Wakati mtaona huyu mkuyu, mkuyu inaitwaje? Mkuyu. Wakati mtaona mkuyu umeanza kuchipuka, mjue niko karibu kama kwa mlango. Na anasema ya kwamba hicho, na anasoma hiyo kisasi haitaisha. Na anasoma hapo, alafu anaachia hapo. Na anasema vizuri sana, na unaona hiyo mkuyu ni Israel. Na ulichipuka 1946, alafu anaachia hapo. Na anafunga. Na unasikia wamehubiriwa mahubiri ya juu sana. The only thing, sikiliza na ndugu, the only thing shetani hakutaka waelewe ni ya kwamba mkuyu ulipochanuka 1946, ukihesabu hiyo mpaka 1980, is it 98, 96? 1986, that is 40 years. Yesu anasema, nabii, sio mimi, nabii anasema Yesu atakujia katikati ya huko, katikati. That is when the seventh seal itakuwa imeletwa. Seventh seal kuja kwake. From 1946 to 1986. Hapo katikati, unaona hapo katikati? Hapo katikati ndipo Yesu atakujia. Alikuja ama atakuja? Mhubiri hawezi kusema hivyo. Anaachia hapo. Kwa sababu anasoma nukuru, anasoma maandiko, it is exactly like that. Anaachia hapo. Hata kuambia this is what they are waiting. Amekuja. Na hiyo ni ujumbe. Akifika hapo ili akueleze ya kwamba amekuja, because that's the message of the hour, ya kwamba amekuja, na hiyo ndio yuko na hai. Hiyo ingine yote ni story. Hiyo sasa kukwambia unaona amekuja. Sasa kukwambia nataka ukae kwa kifo. Alafu na wewe unakubali kukaa kwa kifo. God has brought the truth. Ndio hawataki, mimi hawataki nihubiri makanisani mwao, isipokuwa mimi, hata mimi sina wakati. Mimi sina wakati. Niliambia mwingine akaniambia hapana, wewe huwezi. Nikamwambia don't worry, mimi hata siwezi pata wakati. Mimi naitwa Japan, hapana, Pakistan, mimi naitwa India, mimi naitwa Sri Lanka, mimi naitwa Uganda, mimi naitwa hapa kwa hata hapa Kenya, hata hapa Kenya tu. Na unajua mimi sijali. Mimi nikikuja Abigaro kama vile tulikuwa na wewe kwa hotel pale tukikula kachai. Mimi nikikuhubiria hivyo, mimi naona I'm preaching to the church. Me, I don't need a congregation. I don't need a congregation. That to me I've worked on it. Ikiwa kuna kadi nafiriwa ati ya kwa mpewe mshahara, mimi naweza kuenda kwa Mungu kungoja mshahara. Mimi tayari mimi nilikuwa na service. Wanafikiri hapo ni mchezo, tukikula tu kachai, tukikunywa kachai ni mchezo. Hapana, hapana, I'm in the service of the Lord. I'm serving. I don't need a congregation. I don't need that. I need where God takes me. Now wanakuja tukuzungumza mpaka wakasema tumebarikiwa. Si ndio mtazama? I'm serving the Lord. I don't need a congregation. Ati utakuja kuhubiria watu wetu. Wewe shikeni wao watu. Mimi sikuwagi na watu. Mimi sikuwagi na watu. The whole world is my pulpit. The whole world is my pulpit. Pale popote Mungu ataniongoza nikienda hapo tukizungumza mimi nimefanya serve God. Mungu nimeserve God. Tuachie hapo. Na leo nimehubiri kweli. Kama ni story tu tunapea. Za mnie radhi, mnie radhi. Sijasoma hata koti yangu. Ni tulisoma maandiko na tu, lakini Thursday, wacha Mungu atusaidie Thursday tuende kwa hiyo maandiko, si ndio? Nataka kuonyesha ya kwamba churches are over. Wadugu, churches are over. We are not the churches. Na nitakuonyesha nabii akisema hivyo. Na nitakwambia what is happening now. Let him that is filthy be filthy still. Hata wahubiri they are filthy. Hata waende wapi, hata wasimame wahubiri ujumbe they are filthy. Let the filthy be filthy still. Stand up. Hiyo ni strong. Ni strong wadugu. But it's the truth. Check out with it. Because from that, you think you have eternal life. Check out with it. Angalia kama vile nasema ni ukweli. Wadogo. Ilisema ya kwamba Mathayo 24 24 watakuwa karibu kiasi ya kwamba ikiwa inawezekana wanaweza kudanganya wale wateule. Si ndio? They will deceive the bride if it was possible. But it's not possible to deceive the bride. Can you get that? That's how close they are. Wewe unafikiria kuna bride ataenda full gospel? Kudanganywa? Wewe unafikiri kuna bride ataenda apostle? Udanganyifu uko wapi?
Hapa.
That's why the prophet saying hiyo run for your life ni tulikuwa hapo kwa hotel.
Na kuna koti kama hiyo, nisikia kuna koti kama hiyo, na tukatoa hiyo koti, they are almost, I think, six or something like that. Sinasema hiyo, run for your life, run for your life, wadugu, run for your life. It doesn't matter what. Na wewe usijipatie sababu. Tunajua hii ni kanisa nilizaliwa, hata mimi nilizaliwa Murang'a, unaniona huko niko Amerika, mnaniona Murang'a tu, hiyo ni kanisa ya mamangu. Wewe mama na kanisa, kanisa ni ya Bwana. Ikiwa haizungumzi hii mambo, wacha ndugu, just leave it. Run for your life, whatever it is. Na nabii akakwambia ukichagua kanisa uchague pahali ambapo kutakuwa na full gospel, sio pahali mtakuwa mnapewa kwa kitu kadogo. There's no for that, brothers. Praise be to God. And I'm not against anybody. I'm not against anybody. Chick, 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 brothers, this is death. This is death. Why sit on death until why? Run for your life. Stand up. Walk. Walk away. If it's whatever it needs to be done, just do it and save your life. Praise be to God. Start with this. Don't follow Ngumba. Ati anasomaga tu kutoka hapa. Hapana. Mwambiage umesoma wapi? Ikiwa hailingani na kitu kingine, najua na mapoteza wakati. Kitu kingine ningetaka kukwambia, sababu najua unaenda. Nini kitu kingine ningetaka kukwambia? Mungu amekupea kitu. Sijui kama unajua hivyo. Mungu amekupea kitu ndani ya roho yako, dada Mwangi. Nikihubiri kitu hapa unasikia haiongi, hiyo haigongi. Hiyo haingii. Mnajua hivyo wadogo, sijui kama nyinyi mnasikia kama mimi. Mtu anahubiri nasikia hiyo imetoa wapi hiyo? Hata wakati mwingine huna sababu ya kukataa, si ndio? Lakini hapo nasikia hiyo inaenda wapi? Hata kusema ya kwamba lazima tuwe tuna matoleo nini, unasikia hakuna kitu unaweza kusema sio kibaya, kama watu wengine walikuwa wanaiba pale, na mababu akasema ya kwamba wanaiba vizuri sana, lakini ni wadhehebu. Nikamwambia ni wadhehebu, na wakati wanaiba hivyo, na huwezi kusema ya kwamba wanafanya kitu kibaya chochote, kwa sababu wanaibia Mungu, si ndio? Lakini hata hivyo nabii alisema ya kwamba wakati walikataa Yesu pale kwa msalaba, ile kuiba kwao kote, ile kusabu Mungu kote kulikuwa nayo, ilikuwa for nothing. Wakati wamekataa hii neno, na wakati waibe wasiibe, wahubiri wahubiri, is for nothing.
Yeah.
Praise be to God. Kuna kitu ndani yako kinakwambia sio kweli. Usiache tu ikae hivyo, waendelee kukwambia hiyo poison. Kataa, refuse it. Let's pray. I don't know, Lord, there is coming. I don't know, but it's coming. And I'm sure, Lord God, there's something that you're doing. I don't know what. We thank you for that. That's all I can do. And Lord, I'm thanking you, Father, for the way you talk, Lord God. And I pray, Father, that it's not in vain. But Lord, there's something you're doing, Lord. There's something you're doing. There's something you want to do. All in all, Lord, we give you glory and honor. Thank you for the service tonight. Bless the people. Dismiss them, Lord God, with a blessing, each one of them, Lord God. That when they get home, Father, they will remember, Father, that you talked to us tonight. Let it be a blessing to each one of us as our prayer. In the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, we pray.
Amen.